Mtume sallama akasema walidiniha, na kuna wale wanaooa wanawake kwa ajili ya dini yao, namna alivyoshikamana na dini yule mtoto wa kike. Na hapa nishawahi kuwakumbusha vijana kuwa mwanamke mwenye dini haimaanishi aliyesoma mpaka jamia katika masomo ya dini, ama ambaye amesoma kiwango fulani katika masomo ya dini. La, sio maana ya dini. Mwanamke aliye na dini yake ni yule anayefuata dini yake, aswali kwa wakati wake, afunga mwezi wa Ramadhani, mwanamke mtiifu kwa wazazi wake, aamiliana na wenzake kwa uzuri. Ama tukizungumzia usomi, basi wapo wasomi ambao hawana dini, lakini akiambiwa hebu toa darasa hapa, Masha Allah, aweza kukupangia zile aya na ahadith mpaka ukafurahi wewe, akawatolea wenzake darasa kwa uzuri kabisa. Lakini ukija katika miamala yake ndani ya nyumba na mumewe, si yule anayezungumza pale watiini waume zenu, akija huku yeye mwenyewe asia. Kwa huyu haambiwi ana dini, huyu aambiwa ansoma dini. Kuna tofauti baina ya kusoma dini na kuna tofauti ya mtu anayeifuata dini. Hivi ni vitu viwili tofauti na ni muhimu sana kueleweka. So vijana sisi, mimi nitaka yule ambaye ashamaliza thanawi hivi, yule atakuwa na dini yake. Uongo. Aliyekwambia hivyo muongo. Anenda tafute hivyo. Ikiwa utatafuta kwa mantiki hayo kuwa huyu amemaliza thanawi basi ana dini yake, nenda kajaribu. Kisha utakuja hapo uniambie bwana nakupa mkono, siku zile usema kweli eh? Tangu na hapo tushawaona ambao walikwenda kwa misingi hayo na hayo na wakapata tabu sana katika maisha yao. Aweza kuwa mwanamke ni amia, hakusoma dini isipokuwa uchache tu, ajua swala yake maskini, ajua saumu yake. Akiingia ndani ya nyumba ukawa wewe ndio wamfunza moja, mbili, tatu, pole pole, lakini ikawa ni kheri kuliko yule ambaye pengine aweza kuwa amesoma sana dini. Ukimwambia mke wangu usitoke, sikuruhusu utoke. Kwa nini? Sina wewe pia unsoma dini. Amwambia arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, yeye akwambia wa amruhum shura bainahum. Aweka aya mahali sipaki, mahali sipaki, akakuwekea pale, au akakutafutia shubuhat za kiqardhawi qardhawi hivi akakutilia pia pale ndani. Mpikie chai mke wangu, hilo bwana mimi si wajibu wangu. Wajibu wako ni nini wewe? Ningezungumza maneno mngesema atukana shekhe. Wewe wajibu wako ni nini wewe? Ikiwa ni starehe, kwani na starehe ni mume tu, wewe hustarehe wewe? Yaani wewe unaolewa kwa ajili ya starehe tu peke yake, sio? Hivi vituko hivi vimetokea wapi hivi? Kwa hivyo mwanamke akiwa hana dini ni tabu katika maisha ya mtu. Na Mtume sallam akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka,